Ila tarehe 1, kwa hiyo tupo katika warm up. Warm up inaendelea, naona leo tumeshinda goli 3 kwenye kombe letu la FA, si ndio? Tumeshinda goli 3 kama kawaida, mnyama huyo hapo umemuona. Tunafanya nini? Tunafanya warm up, yani tunachekecha chekecha, tuna test mitambo. Yani tuna ile kitu tunasema unaulizwa ile huyo, yani tumekuja kutambulisha mashine kwa ajili ya tarehe 1. Yeah.
Na test mitambo.
Mitambo tumekuja kuitest, Luemba atakuwepo. Muona bwana. Yule nani mwingine anaitwa yule Tole atakuwepo.
Mwangosi au?
Mwangosi atakuwepo. Atakuwepo. Unamuonaje Mwangosi? Unamuona mbaya? Mchezaji mzuri Mwangosi. Umeona ametupia goli. Ni kijana mzuri tena anakuja. Sisi tunazidi kumpa muda wana Simba kwa sababu ukiangalia kwamba watu wanambeza uchezaji wake, lakini mimi ninavyojua kwamba kadiri anavyozidi kucheza anazidi kujitengenezea nafasi na kuwa mchezaji mzuri, na sisi wana Simba tunampa moyo kwa sababu huu mpira siku zote unakukosolewa na pia unakusifiwa. Kama anakosolewa asichukue yale maneno ya kukosolewa. Sisi tumemwamini wana Simba na tunampa moyo, ni mchezaji mzuri, ana mwili mzuri wa mpira, ana mikimbio mizuri, anakaa kwenye position, ana makosa madogo madogo ambayo mara nyingi ukimwangalia makosa yake kujirudia ya kuokoa mipira katika boksi, lakini sisi tunajua kiwango chake na tunajua ana uwezo mkubwa. Yeah.
Mandala, umeridhishwa na performance, pengine inatia moyo kiasi gani kuelekea dabi sasa?
Wachezaji watakao waongeze morali ya uwanjani ya kucheza, spirit iongezeke, wasilizike kwa sababu tunakuja katika mchezo mkubwa wa dabi. Tunapoongelea dabi, unaongelea mchezo mkubwa kutoka nchini kwetu Tanzania. Na tunajua wenzetu walivyo, wazee wa kuhangaika, saizi hawalali. Tunawajua wale mabwana. Saizi wanazunguluka, wanaga mechi ndogo katika dabi. Kwa sisi wana Simba ni muda huu wa kudili naye mguu kwa mguu. Wakipita huku sisi tunapita, wakiingia huku na sisi tunaingia. Kama tuliweza kwa block wasiende robo finali, hatushindi kwa block kuwafunga sisi kule Zanzibar. Sisi ndio tuliwa block. Na sisi tumefanya uwezo mzima kutoa mbinu zote ya kutokufuzu kule. Kama tumeweza, hatushindi sisi kwenda kwa block. Kwa hiyo na si wana Simba wenzangu tudili na mechi ya dabi. Huu ndio muda sasa, sio kubweteka. Kila mwana Simba, kila mwenye uwezo wa kudili na mechi adili nayo. Kama wewe shehe, dili unavyoweza. Mchungaji, dili unavyoweza. Mganga, dili unavyoweza. Imamu, dili unavyoweza. Wewe mchezaji, pambana uwanjani. Kiongozi wa Simba hangaika kwa ajili ya mechi ya tarehe 1, kwa ajili ya kwenda kukusanya alama 3, kwa sababu tukimfunga Yanga tutakuwa tumescore nini? Tumelevel pointi, tunakuwa na pointi sawa. Yeah.
Lakini ukiangalia ni kama mwalimu alijaribisha wachezaji ambao wapate nafasi, leo hiyo wamepata nafasi.
Ya, tumewaona wamecheza vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri, kikosi B tumeona wameingia wamecheza mmoja mmoja, unaona wanacheza vizuri, umeelewa vizuri. Lakini nikiangalia Simba yangu kwa split ya Simba ninavyoiona, kuna game za nyuma zilizoziona, tarehe 1 kazi itakuwepo. Tarehe 1 ajiandae. Watafute nyavu. Watafute nyavu kwa ajili ya Luemba. Watafute nyavu za kumvua, yani sio beki. Kuvua ni avuliwe kama samaki. Labda kumzoa waweke vinyavu yani kama samaki. Hamna kumkaba Luemba. Hakuna kumkaba Luemba. Narudia. Nani? Nani? Taja nani atamkaba Luemba? Nani? Nani? Damaro amkabe nani? Luemba. Hivi nyinyi mnaona mchezaji wa kawaida, mnamchukulia poa poa tu, kisa mnavyomuona kichembamba chembamba, kilasta kimekaa hivi mnamuona mchezaji wa kawaida. Luemba ni mchezaji hatari. Umeelewa vizuri? Watafute beki wa kumkaba Luemba. Sisi tumekuja kutambulisha wachezaji. Kuna yule mtaalamu mwenyewe anatokea pembeni kwenye chake kule. Tichake Pacome anapita pembeni kule. Kama Sauli vya ana overtake, kama basi ana overtake anapita pembeni. Kwa sisi tumejiandaa, pressure tumeshusha. Tutaenda Zenji. Sasa tuende Zenji, tunaenda. Tena hatuendi tu, tunaenda kwa kishindo. Watupokee.
Mandala, kama kwa Mkapa mmewashindwa mara 6, wanawapeleka kule Guantanamo Bay.
Sikiliza.
Wewe unajua kwa nini wamechagua Zanzibar?
Wao hawajachagua, nyinyi mavaa msidanganywe na Ally Kamwe. Yanga hajachagua. Wao umedanganywa na umekubali umeingizwa kwingi. Waliopeleka mechi kule ni TFF wenyewe kwa sababu uwanja wa Mkapa una shughuli. Sio Yanga eti wamechagua wenyewe, Yanga wamefanywa surprise tu. Wameambiwa mechi Zenji kwa hajui. TFF ndio wamepanga mechi kachezwe kule, na sisi ndio wa kwanza kuletwa barua. Tumeletewa barua, tunajua kwamba sisi mechi inaenda kuchezwa kule. Sisi tumejiandaa tunavyoweza sisi. Kwa hiyo wasijitambe tu ndio wamepeleka mechi kule. TFF sio wao.
Mandala, mechi ambazo mmecheza klabu bingwa kule ilikuwa shughuli. Al Ahly mwenyewe anatoka sare.
Na nani?
Sasa Yanga
Kwa hiyo kisa alitoa sare na National ndo aje atoe sare na Simba.
kutoka na goli 3 mechi ya
Sio Simba unaifikiria hii. Mavala, hii sio Simba unaifikiria wewe. Hii Simba sio Simba hiyo unayojua wewe, Simba unayojua wewe sio akina Mutale, sio Simba hii. Simba Luemba hii. Hii Simba ya hatari.
Simba electrical football ndio hii hapa. Simba ya umeme pasi nyingi ndio hii. Wajiandae, sisi tunaenda na tunakuja. Tumefanya warm up leo. Hii warm up tumepiga, tumeshinda goli 3. Tunajiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dabi. Tumejipanga. Kama tumeweza kwa block, kama tumeweza kuwazuia hii Waarabu. Waarabu wamenifurahisha sana Waarabu. Cheka kidogo, chekeni waandishi. Waarabu walichokifanya wamekaa kikao chao cha kifamilia. Na niliwaambia nyinyi, Waarabu wana vikao vyao vya familia. Walikuwa wanapiga tu zile pasi fupi fupi tu, wanapiga katikati katikati kumblock Yanga. Sisi tumeenjoy, tunafurahi na tumefurahi zaidi. Simba yetu inazidi kupamba moto, Simba yetu ya asali na maziwa ndio yetu tunaiona, tuna enjoy.